Ni hapa hapa niliambiwa kuna geti jeusi. Hapa hapa ni kwa mdogo wangu. Odi! Mdogo wangu Kitutu. Odi! Humu ndani wenyewe. Jamani mdogo wangu Kitutu. Umejua kubadilika. Yaani rangi ya Kitanzania ile yote haipo tena. Na taarifa zako zilivyo trend sasa kijijini. Oh, mdogo wako huko mjini analalia mashuka meupe, anaishi kwenye apartment. Kiujumla nimeambiwa umejipata. Hongera. Na watu wa kijijini huko wanakusalimia sana.
We nani? Mbona sikujui?
Mi dada yako tumetoka Chango Moi, toka nitoke. Unajua huwezi kukumbuka. Umeondoka kijijini wakati mdogo sana na ulikuja huku mjini kwa kutokana na ugumu wa maisha. Sasa mdogo wangu, unasikia huku mjini umejipata, taarifa zako zilivyosambaa huko kijijini. Nikaona na mimi nitie ndala huku mjini, siwezi kuishi kijijini kule, naishia kula miogo ya kuchemsha wakati mdogo wangu huku mjini umejipata.
Sasa wewe kama umeambiwa nimejipata ndio uje upige makelele hapa. Huoni kama hii ni apartment watu wamelala saa hizi? Ngwe ngwe ngwe. Alafu haujanipa taarifa kama unakuja.
Boga ziwe kwangu, kwa mdogo wangu, nije na taarifa ili iweje? Si nitakuwa zipe zipe.
Sikukumbuki bwana.
Sasa wewe kwa taarifa yako, mimi najiulia hapa hapa, naenda kuzimu, na wakitia ndani hapa polisi utakuwa shahidi kujibu hiyo kesi. Wewe si unitaki mimi niingie ndani kwako? Mimi najua hapa hapa naenda kuzimu.
Yaani mimi nilikataa watu kupiga picha nyumbani kwangu kuposti haya ndugu, hem tuende bana.
Ngoja nitoe kisu, ngoja nitoe kisu.
Kisu cha nini? Hem bana.
Beba begi sasa, malupe wewe.
Jamani, ah.
Mimi nimekuja kwa mdogo wangu. Ni enjoy, funga basi geti.
Wewe funga bwana.
Mimi naliacha wazi. Manyanyaso tena ndo kaka nimefika, manyanyaso ya nini?
Na aliyekuelekeza. Ah. Sasa dada yangu mimi nashindwa kukuelewa eh? Nimeona mgeni umekuja, basi nikuwekee breakfast asubuhi. Nimekuandalia cutlets pale, kuna sambusa, kuna mkate, tena na Blue Band peanut, vyote vipo pamoja. Hutaki kula, umefika jana nguo umeoga, hutaki kubadilisha kilemba vile vile. Kwani una shida gani dada?
Nashindwa kuelewa. Unajua usinione mimi kama nina dhiki sana kuja kuishi hapa kwako. Hapana, wewe unajua kabisa mila na desturi zetu, tukishaamka monile lazima tujilimbwase maboga, miogo. Wewe unaletea ngendebo gani za ajabu? Unaniwekea vitu gani vile mimi kuja kujilimbwasa?
Ah, sasa
Unaninyanyasa kisa nimekuja kuishi hapa kwako.
sasa si ungeniambia kama unataka boga. Mimi mwenzangu maboga undani sipikaji. Yaani kusema kweli mimi maisha yangu sio maboga. Yaani vile ulivyoviona mezani ndio lifestyle yangu, vitu vidogo vidogo, vitu vya hashiki hashiki ya miemi. Sasa unataka kuniletea mambo ya maboga, maboga uyatoe mola ukijijini sana wewe, endelea, ushafika mjini.
Paka wa madoadoa wewe. Tatizo lako unachoendekeza ni ulimbukeni. Umekuja huku mjini, umekuta watu wanavyoishi mjini na wewe ndio unataka kuigiza maisha yale yale. Limbukeni toleo la mwisho wewe. Kwani unashindwa kuishi kama ulivyokuwa unaishi kijijini? Haya ndio maisha tuliyokufundisha huko kijijini, unakuja kuishi huko mjini.
Haya niliyajua, ndio maana toka jana nilisema sikukumbuki kwa sababu sikutaka kukupokea. Kuishi na wewe shida. Yaani wewe wafadhilaka wapundaka. Shukrani huna. No! Usokuwa na haya ufadhiliki wewe, unywe chai usinywe utajua mwenyewe.
Kibilikizi wewe. Na mimi usinitenge ndebwe za ajabu. Kuhusu mavazi yangu pia hayakuhusu. Mimi mwenyewe nishazoea kijijini, navaa nguo wiki nzima. Nikitoka Uparanta sio shida zangu. Hii nguo ina uchafu gani? Wakati nimevaa kwenye basi na nimefika nayo hapa, nimeshinda nayo jana tu na leo ndo niivue. Wewe usiniletee uharata na ubwarata. Hata kama nipo hapa kwako, nipumu nipumu, usininyaushe nafsi. Jinamizi we. Ha?
We punga sese wewe. Hivi mbona unapenda kunitia aibu ndugu yangu? Aya wewe toka lini ukaona huu mtaa watu wanapigia mswaki nje? Yaani mambo ya kijijini huko mkoani unataka kuyaleta mjini, unanitia aibu. Aya sasa mswaki wa mti wa nini mpumbavu wewe? Nimekununulia mswaki. Samahani dadangu, nimekununulia lakini mswaki ndani.
Kunguru wa mwendo kasi we. Yaani ni kupeana pressure ya kufa. Mimi nishazoea kama kijijini tunapiga mswaki nje. Siwezi kupiga mswaki kule chooni. Alafu miswaki hii ndio mswaki pia ulokukuza wewe wakati upo mdogo. Hadi hizi fito zinakuchomoka. Hebu acha kujifanya wa mjini sana wakati wa kijijini.
Aya, hicho kikombe mimi nanyweaga maji na kiomba, sio cha kupigia mswaki.
Mbona unanyanyasa lakini kwenye nyumba yako? Kwenye apartment yako mbona unaniletea manyanyaso? Eh?
Wewe unaniona mimi kama nina shida sana, maana umekuja hapa mswaki, mara kikombe cha maji. Kwa hiyo kikombe cha maji mimi nimekichambia hiki.
Au sio? Kwa hiyo mimi kukupokea kwangu nimefanya makosa. Nisamee dada, na kuomba radhi, nisamee mimi. Ila nakwambiaje, humu ndani sijui kama utamaliza mwezi. Mimi I'm tired baby.
Hebu usinitie pressure ya kufa mie.
I'm tired.
Mimi mwenyewe najua kuongea Kiingereza, usiniongelee Kiingereza. Sema mimi nikiongea Kiingereza sauti yangu tu haitoki. We, usiletee ufedhuli bedui. Kwani nani asijue kuongea Kiingereza? Mwenyewe tu nikiongea Kiingereza tu sauti yangu tu inatoka chini chini, ndio maana tu usiongee Kiingereza. Ile najua vizuri. Eti gwiji atambe. Atambie kitu gani? Atambie kitu gani? Hey, mdogo wangu huyo.
Hivi wewe Pungasese wewe.
Unaenda wapi?
Haya, niambie ulikuwa unapoyangia wapi? Maanake nimekutafuta mji mzima mama, nimekuulizia kwa majirani. Si nilishakwambia ukitoka uniage jamani. Kwani unapenda kunitia kashida mimi? Yaani najua sijui hata Mungu Baba, Mungu nisaidie, ulienda wapi?
Malupe we. Sisi wote ni Watanzania. Ukiamka monile lazima ukasalimie Watanzania wenzio, uwajulie hali. Ndio kawaida yetu sisi Watanzania, na hata huko kijijini tulikuwa tunaishi hivyo hivyo.
Sasa ndugu yangu, mambo ya kijijini unayaleta mjini.
Unajisahau.
Huku hakuna kusalimiana, hakuna kuombana chumvi, hakuna kukopeshana hela. Haya, wewe ulikuwa unaenda kusalimia, unamsalimia nani anayekujua, nani anayekutaka, nani anayekufahamu? Pungasese, usiniletee balaa. Huu mji sasa hivi watu sitaki kumalizia, lakini wewe unachokitafuta utakipata.
Bibi we, kama mzigo haukuhusu utue. Usiniendee pupa. Ya nini? Ngedere we. Mimi nimeenda kusalimia Watanzania wenzangu, majirani nijuane nao. Kama ulikuwa hujui, mimi mwenzio huu mtaa sasa hivi wananifahamu wote. Kama ulikuwa ufahamu. Wananipenda hapa.
Haya sasa, waombe wakuchague wewe mwenyekiti wa mtaa, kama mtaa wote wanakupenda wanakufahamu, kwa sababu nakuona mama unavyolitafuta la kulitafuta, unataka kuniletea shengesha pale, basi sawa. Najua chokochoko mchokoepweza, nenda katembee na wanaume za watu, nafikiri tabia zako sizijui, nimezisahau. Umalaya ndio unaokufanya uzurule. We dadangu nakujua waume za watu.
Nyani wakale we. Tatizo lako una roho mbaya. Kisa unaona mimi umtaa na pambe zangu, watu wananipenda, basi we roho inakuuma, roho inakufurukuta. Usikoroge mchuzi wangu wakati wako unaungua jikoni. Sijui unanielewa kipengele hicho?
Nimekuelewa kipengele hicho, twende nyumbani.
Ulikuja na mie? Wewe nenda na 50 zako na mimi nitaenda na 50 zangu. We, tena wewe nakuona kabisa unataka kunigusa kwenye mboni ya jicho langu.
Sasa ndugu yangu, kama unataka tugawane 50 50, nichukue zangu uchukue zako. Kwa nini pale usihame ukapanga hata chumba? Kama kweli mji una uwezo, mji unaujua. Hama, panga chumba chako.
Kule ya kufukuza kwambii toka. Unanifukuza nyumbani kwako?
Usiniletee malupe.
Niondoke.
Naondoka.
Unaninyanyasa. Hiyo nyumba utazikwa nayo. Tena usiniletee ndebwe za ajabu na hapo kwako siondoki, nitafia hapo hapo.
Yaani ndugu yangu, unajua unanishangaza sana. Mimi nilikwambia hii sabuni ya kuogea sio ya kumwaga. Haya, shawajeli hajamaliza hata wiki. Haya, umetia maji, haya maji ya nini? Shawajeli umepeleka wapi huko?
Usitumie hiki kichwa kama helmet. Unaona kabisa hiyo sabuni yako uliniwekea mniogee imekwisha. Baada ya kuisha ndo nikaona nitie maji ili nipate povu povu ili niogee. Ulitaka niogee mate?
Ah, ila Pungasese bwana, unajua kunitia hasara ndugu yangu. Unajua inauzwa shilingi ngapi? 18,000 Snail White ndugu yangu. He? Yaani umeenda kuogea shawajeli kama vile unajipaka matope jamani.
Sasa wewe ulitaka mimi nigundue inauzwa bei gani, nigundue nini kwa mfano wakati umenunua mdogo wangu mimi nitumie?
Basi sawa ndugu yangu, jamaa itakuhusu. Yaani nikinunua shawajeli yangu naomba usiguse. Yaani sitaki mazoea na vitu vyangu.
Labda tu nikwambie, ukinunua kitu chochote hapa mimi nitatumia, kwa vile tumetoka Chango Moi, nitatumia na una la kufanya. Msaidie hapo shilingi 10,000, mimi nitaka niende saluni hapo kwanza nikadamshi, nishachoka kushindia malemba haya kila siku kama vile nataka kupungua majini.
Ukome. Wewe toka umekuja mjini umekosa bwana hata kukupa hela ya kwenda saluni.
Kwa hiyo unaniuza, unataka mimi ni malaya. Kisa wewe una malaya, unataka na mimi tena niwe malaya. Koma wewe, mimi dada yako.
Halo? Stakiama. Naomba uniagizie shower gel ndugu yangu, na ukileta hiyo shower gel naomba uniwekee na sabuni nyingine ya kipande. Ya bei rahisi tu.
Sasa basi, naona unajibaraguza baraguza.
Aya, sawa.
Mimi naenda saluni pale namwambia mdogo wangu atakuja kulipa. Sinaga, usilete ushubwada mie.
Wewe, yani wewe kama unaenda yani usinitaje jina.
Wewe kunguru.
Hivi jamani, hivi kweli, hichi nini hichi? Hichi nini hichi? Ah. Siji hata kalitoa wapi.
Niambie.
Aya, unaweza ukaniambia umetoa wapi ile laptop?
Sasa kila kitu tunachokileta humu ndani nifanye natoa taarifa. Oh, humu ndani nimeleta kitu fulani. Humu ndani nimeleta kitu fulani. Ili nigundue nini kwa mfano?
Ah, ndugu yangu naomba tu niambie kwa sababu siku hizi safari zako za usiku haziishi.
Umekuwa na marafiki wa kiume kibao wanakuja wanasimama hapo getini, na humu ndani hakuna mazoea ya kuleta watu. Haya, wewe unavoleta watu wanakuja na mavitu kama haya.
Hebu acha kubwabwaja. Hii PC ameletea bampenzi. Haya, kuna lingine.
Bampenzi gani dada? Hebu niambie lini una bwana wewe?
Labda tu nikwambie, mimi kwa sasa kitu ninachokihofia ni kupoteza maisha tu, la na wala si kingine, kwa mazipezipe kama wewe. Maana humu ndani kila anachokifanya tena imekuwa gubu. Nisikifanye kitu gubu. Jamani. Wewe ungejenga ingekuwaje? Hapa tu umepanga kwenye apartment basi kila kitu maneno na kutoka, tunataka kupeana pressure ya kufa tena.
Yaani mimi kinachonishangaza kama uwezo unao na mabwana kukuletea vitu unao, kwa nini wasikupangie? Maanake ungekupangia chumba wewe ungeleta kila unachokitaka, lakini kwangu nikiona kitu ambacho sikijui lazima nikuulize. Sitaki kuona hili dude.
Hebu acha kuona mkono mrefu. Mimi hapa kwa mdogo wangu nitafanya ninachojisikia. Kama tumetoka chango moi, basi sitoacha kukusikia, yani sikusikilizi kwa lolote.
Au sio? Kwa hiyo kuzaliwa na wewe imekuwa shida, yani kosa kubwa. Sasa nisikilize. Wewe nitakuitia sungusungu ndani utatoka na matrekta nakwambia.
Hebu wewe. Mimi sasa naipenda hapa hapa. Napenda mashengesha umenisahau. Wewe unijui eh?
Odi. Wenyewe.
Jamani nani jamani eh? Monile saizi winja winja kwenye mageti ya watu kitu gani? Stop kadi tatu. Ehe, we nani? Saizi matajiri tumepumzika, wanakuja kwenye mageti yetu unatupigia makelele.
Habari.
Habari ya nini? Inanisaidia kitu gani mimi unanipa hela?
Dakitutu kaniagiza mimi nije hapa, mimi ndo dada yake wa kazi, kwa hiyo ndo nimekuja.
Aha, kumbe wewe dada kazi. Mtu wa maana sana wewe. Sasa karibu. Ole wako uninyime msosi humu ndani pata kushinda. Na mimi ndo dada mkuu wa huyo Kitutu bosi wako. Mimi ndo nani?
Dada mkuu.
Dada yake mimi hapa. Sijui unanielewa? Aya, choma ndani dada wa kazi.
Sawa.
Choma ndani. Kuna nguo zangu kwanza kunifulia. Mshahara alikwambia bei gani?
Yaani Mariamu unapenda kujichosha mdogo wangu. Nimekwambia ukipika pika chakula cha moja kwa moja paka usiku. Nimeenda jikoni masufuria hayana chakula na vyombo umeosha. Haya. Kwani unapenda kujitesa?
Amna dada, nilipika chakula cha moja kwa moja, ila Dapunga sasa alikuja na wageni wake.
Ah. Yaani Punga Sese kaja na wageni wake.
Kaja na wageni wake. Alafu pia kingine bwana Dapunga sasa bwana anachokifanya mimi hata sikipendi, mimi kazi itanishinda kwa kweli. Yaani kila siku ananitia masinga ananisema, na mimi pia binadamu jamani, mimi siwezi kama kazi yenyewe basi.
Yaani mdogo wangu wewe huwezi kuondoka hapa kwa sababu ya kile kibiliti ngoma. Yaani ataondoka yeye. Mimi si ndo nimekuleta hapa?
Ndio.
Nisikilize, wewe utakaa hapa. Yule mimi dada yangu namjua. Atarudi kijijini. Hizo kazi zake anazokutuma naomba kuanzia leo usimfulie. Nikiondoka hapa pika chakula chako kula peke yako. Marufuku kupika chakula kumpa Punga Sese. Na nikiondoka nitakuachia kihela chako. Nakuwa nakwambia hii nunua mboga, nunua mboga yako pika. Usimuendekeze yule mwenda wazimu.
Nimekuelewa dada.
Atakukondesha, umenielewa?
Nimekuelewa dada.
Sawa.
Sawa.
Aya, naomba ukachukue kibao cha nazi kile ndo kibao cha mbuzi ukune nazi. Paka nakosea yani huyu. Jamani jamani. Yaani kuwa na ndugu wengine kama vile wamelaaniwa.
Iwe Mariamu. Kwa hiyo kila nachokuchamba mimi lazima mwambie wewe bosi wako ushuzi. Mambo mengine si unapotezea tu. Naomba hiyo tabia ikome kidogo kidogo na iache kabisa. Sasa naomba ukishapika chakula iko, mimi ndo niwe wa kwanza. Weka nazi ya kutosha, nazi ya shilingi 2200 unaenda kununua mwenyewe. Sijui unanielewa eh?
Wewe dada yangu naomba tuheshimiane.
Mwewe kunguru.
Naomba tuheshimiane. Hivi wewe huyu umemzaa wewe? Umemwajiri wewe? Umemuita wewe? Kwani umnyime raha mtoto wa watu? Hakai akala chakula kikampita. Kwani unamfanya huyu kama vile wewe ndio unamlipa mshahara? Ukome, ushike adabu yako Punga Sese. Sitaki kuniingilia na dada yangu wa kazi, niache naye. Mariam, kuna nazi, pika chakula cha watu hawa wawili tu.
Tumbili we, kweli kufukuzia kwa mbili toka. Yaani unamtetea dada ya kazi baada ya kunitetea mimi hapa dada yako. Sasa basi, kama wanaona mimi wa kazi gani? Mimi mwenzio kuna watu wa maana kibao kwa wanataka waishi na mimi.
Nenda, nenda, nenda.
Sijui unanielewa eh? Kwa mimi silazimishi udugu vile vile.
Ii, analazimisha udugu nani?
Kama unataka udugu ufe pia ufe.
Analazimisha udugu nani? Hamna mtu anataka udugu naye. Ukitaka ondoka hata sasa hivi. Kwanza umenichosha ndugu yangu, yaani nimekuchoka.
Asa anayekutaka nani? Kama wewe umenishoka mimi mwenzako ndo nimekutapika. Tena stop kadi tatu.
Halo.
Usiniendeshe kisa ili jumba lako hili la kupanga hapa basi unajiona kama mwenyewe ndo umepata.
Unasubiri nini?
Unajiona maana. Maisha yalikubemenda ya kijijini, umetoka kijijini umepauka, umekuja hapa mjini ulikuwa kama mshumaa, sasa hizi unachamba ngenga.
So what? I don't give a fucking care. Go, nenda.
Sasa mimi siondoki. Na kama huyu mfanyakazi unamlipa, mimi lazima nimpelekeshe kama dada yako.
Unasema nini Nisikilize.
Unauliza na lutwitwi 80 90.
Mariamu, umenisikia nilichokiongea? Kwanza peleka hiyo nazi ndani, tunatoka tunaenda kula restaurant.
Nimekusikia dada.
Tunaenda hata kwa restaurant.
Unaenda na nani?
Sogea bana, hebu nipishe mimi ningeenda nikaoge mimi twende restaurant.
Unaenda wiki uondoke restaurant ipi?
Sogea bana.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.